Tunaendelea kuzungumza hapa na vijana ambao wanapatikana katika eneo hili la Kibaoni, maeneo ya roundabout ya Kibaoni, ambapo wanakwenda kutoa maoni yao kuhusiana na dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya TR Msigwa. Kwa hiyo pia nao tutaenda kusikiliza maoni yao, wanazungumziaje kuhusiana na dawa hii ya 4A9. Kulia kwangu nipo na moja kati ya vijana ambao wanapatikana katika maeneo haya ya Kibaoni ambapo nazungumza naye hivi sasa. Kijana, habari?
Safi tu, salama.
Watanzania wangependa kufahamu nazungumza na nani?
Unazungumza na Abubakar Kasim Mbamba
Ni mkazi wa maeneo gani?
wa Mbasa Mlimani.
Mbasa Mlimani. Na hapa roundabout ya Kibaoni unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi najishughulisha na ufundi welder, hasa kutengeneza midundiko, vitanda, madirisha na kadhalika.
Sawa, tunapozungumzia 4A9, wewe unaelewa nini kuhusiana na 4A9?
4A9 ni dawa ya mitishamba, ni dawa asili kabisa kwa Watanzania.
Nini sasa maoni yako kwa Watanzania au kwa TR Msigwa kuhusiana na dawa hii ya 4A9?
4A9 inatibu matatizo yote. Na wahusia Watanzania wenzangu wasitumie sana dawa zisizoeleweka, wanabidi watumie dawa asili za kutoka TR Msigwa 4A9.
Nini maoni yako au TR Msigwa afanye nini kuhusiana na dawa ya 4A9?
Maoni yangu bana kwa TR Msigwa kwamba kuna watu wale wengine wanashindwa kutembea kufikia dawa zilipo, natakiwa wanapitisha mtaa kwa mtaa au nyumba kwa nyumba kuwajulia watu hali zao, wana matatizo gani, nini wa ushauri na vingine.
Sawa, je, kuna mtu yeyote unamfahamu au wewe mwenyewe uliwahi kutumia 4A9?
Kuna mdogo wangu alikuwa na matatizo ya kama nini upumuaji alivyokuwa mdogo. Walimpeleka kwa TR Msigwa, alimpa dawa, mpaka sasa hivi hana hilo tena tatizo mpaka leo hii. Yupo safi.
Sawa, sawa. Kuna utofauti gani ambao wewe unauona kati ya hizi tiba za asili, tunasema madawa ya asili na yale madawa ya kimagharibi ya kihospitali, utofauti ambao wewe unauona?
Kwanza dawa ya TR Msigwa ndani ya siku moja au siku mbili pale unapotumia dawa yake unaona mabadiliko chapu, sio kwamba ile unatumia vidonge mpaka umalize au unywe nusu ya dawa. Ile ni kama una kifua kinakubana sasa hivi, ukinywa sasa hivi kinaachia sasa hizi na mambo yanaenda vizuri.
Sawa, timu ya 4A9 inapita mtaani kwa Watanzania kukusanya maoni tofauti tofauti. Je, tofauti na timu hii ya 4A9, kuna timu nyingine ambayo wewe ulishawahi kuiona ikipita kukusanya maoni?
Kwa kweli sijawahi kuona. Sijawahi kuona, hii ndo mara ya kwanza naona TR Msigwa ameendelea kwa kweli. Naonaga tu anasikia anatangaza tu kwenye redio madawa mengine, ila huyu anatembelea mtaa kwa mtaa anajulia hali ya Watanzania wake.
Sawa, tuseme shukrani sana.
Asante sana.